Kwanza tukio letu tulilokuja kuchukua fomu, tumekuja tumevua viatu kujiunganisha na ardhi ya Tanzania, na tumetumia ardhi hii ya tume kwa niaba ya ardhi nzima ya Tanzania, tukiomba ardhi hii itukubali, na tumeanza na Mungu na tutakwenda na Mungu, tutamaliza na Mungu. Lakini kuhusiana na ilani, ilani yetu imejikita sana kwenye kuwa na serikali ya kilimo na viwanda, na si kilimo tu bali kilimo hai, organic farming. Sasa kwa nini organic farming? Basi tutavozindua ilani yetu tutawaelezea vizuri kwa nini na nini kilichoko humu ndani. Niwashukuru sana. Kikubwa na cha msingi niwapende kuwaomba na wenzangu wanasiasa, basi tukafanye kampeni za amani. Rais wetu akipata urais, nchi isipokuwa na amani, kwa kweli kutekeleza yale ambayo tumekusudia kutekeleza itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo niwaombe tuweke amani ya nchi yetu mbele kuliko jambo lingine lolote. Tufanye kampeni za kistaarabu, za kiungwana, tunadi sera zetu, tuache mambo ya kukejeliana na kutukanana katika majukwaa mbalimbali ya siasa. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Natoka Zanzibar. Mimi ninachotaka kukisema, tumeingia hapa tukiwa hatujavaa viatu kama huyo mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano kupitia chama cha SAU alivyosema kwamba sisi ni wakulima, ni watu hali ya chini, tunataka kuwanyanyua wote ambao wako hali ya chini, tunataka kilimo kiende mbele, kizidi pale kilipokuwepo. Na kama alivyoniuliza kwamba Mrisho Mboto tunamhitaji, na mpaka sasa hivi tunamhitaji tupate kukabiliana naye, kwa sababu tunajua kwamba Mrisho Mboto huwa anawatetea wanyonge ambao hana kitu, na sisi tunaungana naye.